Jamani, hamjambo? Habari za kazi, habari za shughuli, habari za baridi ya Dodoma. Haya, asante sana. Haya, asante sana. Endeleaje na kazi? Jamani, hamjambo? Nimekuja kuchukua fomu. Habari za kuamka. Haya, asante.
Baada ya hatua hii sasa, katibu utafungua barua na kuelezea maudhui yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea barua kutoka Chama cha Mapinduzi yenye maudhui ya kumtambulisha Dr. John Pombe Magufuli kuwa ndiye mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi wa mwaka 2020, lakini pia ndugu Samia Suluhu Hassan ndiye mgombea mwenza kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu mwenyekiti.
Asante. Sasa katibu utatoa maelezo mafupi kuhusu fomu za uteuzi na taratibu za uteuzi ikiwa ni pamoja na maadili ya uchaguzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, Tume ya Taifa inazo fomu ambazo inazitumia maalum kwa ajili ya kwa madhumuni ya shughuli hii. Tunazo fomu namba 8A ambapo wagombea watapewa seti 4, ambapo kila seti inazo nakala 10 kwenda kutafuta wadhamini 200 kutoka kila mkoa katika mikoa 10 ya Tanzania. Na katika hiyo mikoa 10, mikoa miwili, angalau mikoa miwili ni kutoka Tanzania, Zanzibar. Lakini watakapopokea hizo fomu, ni takwa la kisheria kwa wagombea kwenda kuwapa mbele ya jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kukubali na kutekeleza mkuu wa mwaka 2020. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, wagombea watapewa fomu namba 10. Kutakuwa na nakala 4 kwa ajili ya mgombea kiti cha urais na nakala 4 kwa ajili ya makamu wa rais, na hili nalo litakuwa la kisheria. Wataenda kujaza hizo fomu namba 10 kuhusu maadili ya uchaguzi, lakini hizo fomu watazijaza tarehe 25 mwezi Agosti mwaka 2020 mbele ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wagombea ni masharti kwamba wanaweka dhamana kwa mgombea wa kiti cha rais ni shilingi milioni 1, ambapo hiyo milioni 1 wanaiweka utaratibu kwamba inalipwa keshi hapa makao makuu ya tume. Tutatoa risiti na ile risiti itatunzwa, ambayo nayo itakuja kuambatanishwa tarehe 25 watakapokuwa wanarejesha zile fomu. Naomba kuwasilisha mwenyekiti.
Asante. Sasa kupitia kwa katibu wa chama cha wagombea utamkabidhi barua ya maelekezo ya malipo ya dhamana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo barua hapa ambayo inaelekeza utaratibu hizo fedha, lakini namuona katibu tayari ana mzigo wake. Na sisi tumemwandaa mhasibu ambaye atatoa risiti, yupo hapa. Naomba upokee hapa, ataandika risiti yake. Naomba nipokee. Mhasibu, andaa risiti. Karibu mwenyekiti.
Haya, baada ya hatua hiyo katibu,
Hatua inayofuata sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti ni wewe kuwakabidhi wagombea fomu kwa ajili ya uteuzi. Karibu.
Waheshimiwa wagombea, naomba nichukue fursa hii kabla ya kuwakabidhi rasmi fomu za uteuzi kutoa maelekezo kama ifuatavyo. La kwanza, Nitoe tu taarifa kwamba nitatoa au tume itatoa mkoba. Mkoba huo unazo seti 4 za fomu za uteuzi, fomu namba 10. Zipo vile vile nakala 8 za fomu ya kuheshimu kutekeleza maadili ya uchaguzi za mwaka huu, fomu namba 10. Na pia kwenye mkoba huo kuna vijitabu vya maelezo mbalimbali, lakini muhimu zaidi ni kajitabu kama maadili ya uchaguzi wa mwaka huu. Hilo la kwanza. La pili, nichukue nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa wagombea kupitia chama chenu cha Mapinduzi kwa kupendekezwa ili mje mchukue fomu za uteuzi kwa niaba ya Tume ya Taifa kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana, na tuna uhakika kwamba kupitia kwenu na kushiriki kwenu demokrasia katika nchi hii itakuwa imekuzwa. Baada ya kusema hayo mafupi, sasa ni wakati mwafaka wa kukabidhi rasmi fomu za uteuzi kwako mgombea wa kiti cha urais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu. Sasa baada ya hatua hiyo, waheshimiwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua inayofuata ni ku sign register ambayo itakuwa ni ishara ya uthibitisho wa kwamba tume imetoa na wagombea wamepokea fomu za uteuzi. Katibu.
Asante mwenyekiti. Kwa hiyo tunao ukurasa mmoja tusaini na ukurasa na saini ukurasa
Tarehe 6, si ndio?
ya makamu. Saini ukurasa wa pili unaofuatia. Nyingine
Sasa waheshimiwa wagombea wa kiti cha urais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutiwa saini kwa rejista hiyo kunahitimisha shughuli ya utoaji wa fomu za uteuzi.
Na
Kwa mara nyingine na kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tunawatakia kila la heri katika hatua zinazofuata. Sasa ni wakabidhi katibu awasindikize, awatoe nje. Kila la heri na baraka.
Tuna imani na Magufuli. Tuna imani na Magufuli. Magufuli kweli. Kweli. Magufuli kweli. Kweli. Imani na Magufuli. Tuna imani na Samia. Magufuli kweli. Kweli. Magufuli kweli. Kweli. Imani na
mtazamaji wa Channel 10, hivyo ndivyo zoezi zima la uchukuaji wa fomu katika ofisi ya Tume ya Uchaguzi wa Taifa katika eneo la Njedengwa kule jijini Dodoma limekamilika. Tumemwona Mheshimiwa Rais akifika hapo na kukabidhiwa mkoba wenye nyaraka zote zinazohusika kwa zoezi zima la kuzijaza. Kwa zoezi hilo baada ya kuchukua hapo sasa anaondoka naelekea kule White House ambapo atazungumza na wananchi pamoja na wanachama.